Kwamba goli ni offside. Kwa utazamo wako, lile goli ni offside ama dhahiri shairi Simba kanyimwa goli?
Simba kanyimwa goli na kabla ya mchezo Kayoko kapigiwa simu kaambia Simba akipata goli ni offside.
Kwa hujasikia kauli ya Karia?
Si unajua mwanaharamu yupo? Nani? Goli la nani? Kayoko kapigiwa simu hapo, Simba akipata goli liwe offside. Kwani si mmeona? Au wote tumeangalia wapi? Wote tumeona Kayoko kapigiwa simu na wale ndugu zake, kaambiwa jamani, mwambie huyo mwamuzi kuna milioni 50 leo Simba inaonekana atapata goli. Wewe ukiona hilo goli, nyosha kibendera. Si ndo kanyosha kibendera chake kakaa nacho pale. Yaani mpaka mwenyewe anaonyesha kibendera anatetemeka, anaona aibu. Unaona aibu ya nini? Ushafanya maamuzi. Lakini sisi hatuliangalii hilo, tunaangalia michezo inayofuata. Kwa kuwa wameamua kubebana, waendelee kubebana hivi hivi. Lakini waamuzi hao tutadili nao.
Yeah?
Tutadili nao. Tutadili nao. Tuna mwamba pale katangulia Paul Makonda, huyu anasikiliza kila kitu tutakachomwambia. Tutamkabidhi Paul Makonda, waamuzi wote awaulize changamoto nini. Unanielewa? Waamuzi wote wa ligi kuu na wa kwanza wa kuulizwa waulizwe Ramadhani Kayoko. Makonda waite waamuzi, hawaulize shida iko wapi. Mbona nyie mnaboronga boronga, mmeboronga mpaka dabi ya wanaume. Mtu kashamtengeneza mke wake anataka kumla, wewe umeharibu. Unaharibu nini wewe? Acha watu wakafurahi nyumbani. Unaenda kuharibu nini? Hawajisikia aibu si wale tukiwafunga. Sasa sisi tunaambia haya yote malalamiko yetu. Sasa tumempata mtu akusikia malalamiko. Malalamiko yetu tunapeleka kwa Paul Makonda. Makonda yeye ataamua waamuzi. Sababu tunataka kwenye AFCON watoke waamuzi zaidi ya 7 kuchezesha AFCON hapa nyumbani. Unanielewa? Hatuwezi kuwapata hao 7 kama hawajatibiwa matatizo yao. Unanielewa? Sisi tuna waamuzi hapo wa percent, yani kwamba hapa buku 2, buku 3, buku 4, buku 5. Sasa waamuzi kama hao tusaidii. Tunataka mchezo wa wazi. Unanielewa? Leo hii ndio maana wale bodi ya ligi walijua wakaenda kumtia Kayoko pale. Kayoko kama mwamuzi msaidi, kumbe ndio msuka mipango ya watu kwenda kupiga pesa. Tumeona leo tumedhulumiwa haki yetu. Alitudhulumu haki yetu kwenye dabi ya kwanza ambayo yeye kachezesha, ametudhulumu haki yetu kwenye dabi hii. Kayoko yupo. Sasa sisi hatutaki kuongea mengi. Watatuambia ile Kayoko atatufungashia kama mboga. Umenielewa? Kwenye mechi zetu hatumtaki. Aishie hizi hizi za kupangana hizi. Kwenye mechi yetu na mtu yoyote hatumtaki.
Alisasia mtaki.
Nani Alisasi? Mwamuzi yoyote anayejiona ana mahaba na timu hii ya Gongo Wazi na anapokea rushwa, sasa tumtaki. Unanielewa? Mwamuzi yoyote, sio Elisasi awe nani, hatumtaki. Kidogo leo mwamuzi wakati kuna kitu kaonyesha cha tofauti.
Lakini ndio mwamuzi mlimpigia kelele mkasema ni mzee hawezi kuendana na kasi ya mchezo.
Tulimpigia kelele kwa sababu tulikuwa tunajua yuko na Kayoko, atachukua hela kutoka kwa Ramadhani Kayoko. Umenisikia? Lakini yeye kaonyesha kwamba kumbe yuko tofauti. Kayoko akajua huyu hajanielewa bado. Kwa sababu kuna redio zile radio calls na bado anaweka kama sikioni. Akamshtua yule mwamuzi wa pembeni akamwambia, "Oya wewe, hapo kuna goli hapo, usiweke goli, weka offside." Ile mipango ya Kayoko. Na ndio maana sisi tunalia naye. Muda wote tunafanyaje? Tunalia naye. Yule ndio mwamuzi ambaye sisi hatumuelewi. Na sio mara ya kwanza kutuchinja. Unanielewa? Lakini mwamuzi wa kati kaonekana akacheza vizuri. Tumefurahi. Lakini huyu pembeni, yule atakiwa paje bakola yule. Na ndio maana tumesema kesho tuna paredi kubwa. Wana Simba kwenda kupokea waamuzi. Tunataka tukampokea na Kayoko.
Shabiki la CAF, tuseme ni wazi, Dar es Salaam Africans wametaka walau na nyinyi mupitie kwenye kipindi cha furaha kupata hii sare tu, mnataka kufanya mapokezi makubwa, ili mradi tumupitie kwenye kipindi cha furaha siku mbili hizi tatu, mtakapokuja kukutana tena mwanze kuimba wimbo ule ule wa Mangungu Mangungu, upande wa mwekezaji, upande wa mwekezaji.
Yeah. Yaani kama bakola za kupigwa, Mangungu anastahili kupigwa bakola, atapigwa bakola. Mo akistahili kupigwa bakola, atapigwa bakola. Unanielewa? Sisi hatuchagui mtu. Sisi yoyote ukikaa barabarani unatuzingua tunakunyoosha. Na ndio maana mimi na vipindi vyote vya kumnyoosha Mangungu na kipindi cha kumnyoosha Mohamed Dewji. Mimi sichagui mtu. Umenielewa? Mangungu ukinivuruga na kunyoosha, Mo ukinivuruga na kunyoosha. Na Yanga mimi hajanipa kipindi cha kufanyaje kufurahi. Kazidiwa kwenye mchezo. Waamuzi ndio wamemsaidia na mimi kanipa kipindi. Kipindi cha wapi?
Uone leo una furaha.
Furaha nini? Sina furaha na huzuni ya kunyimwa goli, unaniambiaje na furaha?
Toa sare.
Yaani hilo paredi la kwenda kuwapokea wale waamuzi, kuwaambia kwamba nyinyi ni wanaharamu kipindi cha Ramadhani. Wewe Ramadhani Kayoko, jina lako la Ramadhani Ramadhani, unanyanyasa watu. Sio paredi ya kwenda kuwapokea, ni paredi nzuri la kuwafurahia. Umenielewa? Sio paredi ya nini? La kuwafurahia, hapana. Yaani ni paredi ya kwenda kuwaambia nyinyi wanaharamu. Huwezi kukataa goli halali, tukubali. Unanielewa?
Lakini Kayoko hajasimama pembeni, alikuwa center referee.
Simama pembeni wapi? Radio call za nini? Wangeondoa radio call zile, ile lingekuwa goli. Si radio call zipo masikioni wewe. Tunakosa hela yetu milioni 50, Simba hajaweka hata shilingi 10 hao. Akakataa goli.
Lakini kwa kauli ya Wallace Karia kusema juzi kwamba mchezo huu wa dabi atakayechezesha vibaya atashtakiwa mahakamani, refa atakayechezesha vibaya atashtakiwa mahakamani. Kwa kauli hii itaenda kumhukumu refa moja kwa moja.
Yaani yule lazimeni, yule sio mahakamani tu, jela. Mahakamani akafanye nini sasa? Kwani hukumu hujaiona ya wazi ile? Ile mahakamani hafai, yule jela kabisa. Unanielewa? Na ndio maana mimi nasema hawa hawajatupa furaha. Na kama wanaamini hao wametupa furaha, sisi tupumzike. Mwambieni Mohamed akosee tunagonga. Mwambieni Mangungu akosee tunagonga pale pale kwenye mshono. Sisi hatumuulizi mtu. Sisi tunataka Simba iliyokuwa bora. Hatutaki Simba ya makundi makundi. Unanielewa? Na hatuchagui mtu. Yaani wewe ukosee tegemea atasema fulani hamna. Na ndio maana mimi nilisema mechi hii tukifungwa warudie bandari ya Daranu ya Mtwara. Yaani tukifungwa mechi nilisema tungefungwa mechi hii wala ungerudia bandari ya Mtwara kwenda kukusanya mbaazi kule na vitu vingine kupeleka gulioni, kutoka kwa wananchi kupeleka gulioni. Ila kauli yangu ameiheshimu na ameiogopa, na ndio maana at least leo mazingira yamekaa vizuri. Hakuna uuni uuni pale.
Line 1 na line 2 imeonekana kama walikuwa na changamoto. Line 1 alikataa issue ya Dube wakati ametoka Dube kwenye position ambayo sio offside position, akawahi mpira anaenda kufunga akanyoosha akasema offside. Na line 2 ni hivyo hivyo the same, amekataa goli la Sulemani Mwalimu ambao lishaingia uwanjani, lishaingia golini akisema ni offside. Tuseme hawa line 1 na line 2 wote wana changamoto kwenye mchezo wa leo.
Kama Dube alikuwa yuko sehemu sahihi na mwamuzi kakosea, naye adhabu inamuhusu, watu angalii nani. Sisi tunagonga wote, ndio maana nikasema tunapiga yoyote. Na ndio maana nimetaja waamuzi wote Makonda awaite. Kama na yule alikuwa Dube yuko kwenye eneo sahihi, haitwe, nenda kamuuliza na changamoto gani atuambie. Kasahau nini uwanjani mpaka anyeshe offside spot za mchongo mchongo. Unanielewa? Waitwe waulizwe waseme tatizo liko wapi. Wao ndio wanaongoza kuboronga hii ligi. Unanielewa? Kwa kama ni yeye alinyoosha, kama sio offside, iwe ya Dube, iwe ya nani, yote iende katafutwe haki sawa. Tunataka haki sawa. Sitaki kumuonea mtu. Unanielewa? Lakini yule alikuwa bado hajafunga. Sisi tumenyimwa goli, mtu ambaye ameshalifunga tayari. Na alafu mpira umepigwa Diarra ndiye aliyotema. Unanielewa? Umemgonga Diarra, wanaume akaenda kuchungulia alipojisahau, akaweka. Anaenda kukataa nini? Unanielewa? Kwa kitu ambacho kiko sahihi, kama yoyote anapaswa kuhukumiwa, ahukumiwe kwa makosa yake. Sio tuangalia kwamba fulani kakosea, fulani kakosea, sio namna nini? Hamna. Tunataka watu wote wahukumiwe kwa muda sahihi.
Paredi saa ngapi kesho?
Paredi. Paredi la kwanza la waamuzi kwanza la Simba kwenda kuwapokea, tuwezi kwenda kuwapokea. Tunataka paredi ya kwenda kuwapokea wana waamuzi. Wana Simba wote paredi letu. Watuambie bodi ya ligi waamuzi wanapitia ndege gani? Kama ni airport twende airport, kama bandari twende bandari. Watuambie sehemu gani waamuzi wanapita. Tunataka tufanyie paredi waamuzi wetu.
Baada ya sare sasa.
Sio baada ya sare.
Kauli ya kwako kwa Mangungu.
Kwa Mangungu. Mangungu binafsi kama ame play part vizuri ata play part vizuri. Kama ka play part vibaya ni vibaya tu. Hakuna kugeuka. Kwangu mimi sijamuona Zanzibar. Sijamuona Zanzibar na nilisema timu mnaondoka nayo hiyo. Mangungu mmentenga, mmemwacha pembeni huyo. Tukifungwa huko msirudi nayo hiyo. Turudishieni nembo yetu na timu na nani na wachezaji. Si nilisema? Mimi nilisema tukifungwa warudi na nembo, yaani timu ile irudi na nembo. Na wachezaji tu, viongozi wote watafute sehemu ya kupitia, wasipitie pale. Tumepata sare. Umenielewa? Kidogo naona kichaka cha kujifichia. Na kama kutakuwa na jambo jipya tunakuja nalo mjini. Sio tumwache mtu salama. Tunataka mpaka mwezi wa 6 tunashangilia kombe, hatutaki kushangilia ujinga. Kama Mangungu kakosea tunapita naye, Mohamed akikosea tunanyoosha. Sio tuchague mtu. Na mimi sijawahi kubadilisha msimamo. Tunasikia wengine waliomba radhi huko. Unaona mimi naomba radhi? Mimi simuombi radhi mpangaji wangu wewe. Namwombaje radhi mpangaji wangu babu?
Wewe uko mpangaji?
Mohamed mpangaji kwa Simba, kwa nini muombe radhi? Naomba radhi ili iweje? Kigeuke kuwa nini? Eti kigeuke kuwa nini? Kaja pale anajua ile timu ya mashabiki na wanachama, na shabiki kwenye katiba ya Simba ana haki. Watu hawajui tu. Mimi nimechungulia katiba nimejua shabiki ana haki, na ndio maana nikamwambia masaa 72 beba vilago vyako uende. Ukizingua tafuta sehemu ya kukaa. Wewe umemwona amekuja na barua ya harusi pale.
Bwana nikushukuru sana mzee.